We Chinga tupo pamoja, we wanangu tupo pamoja, ewe nasema tupo pamoja, ewe Simba tupo pamoja, wanangu tupo pamoja, we Chinga tupo pamoja. Eti we Chinga si mnaona na leo polo shangwe, eti wanangu mnaona na leo polo shangwe, inasema si mnaona na leo polo shangwe, Adupaliwa Dodoma, Polo Chinga Dodoma, kuna wanangu Dodoma, Adupaliwa Dodoma.
Mchuchu,
Hey babe, uko wapi?
nipo geto.
Naweza nikaja?
Ah, labda kesho, leo kuna ugeni kidogo.
Siwezi kusubiri hadi kesho. Nahitaji kuzungumza na wewe leo.
Kama haiwezekani kusubiri, niambie kwenye simu basi.
Kina ugumu kidogo na uzito.
Kizito kiasi gani? Kama kifusi cha kokoto au?
Zuberi, naomba uwe serious basi.
Basi nawe wache kupoteza muda, unaambie issue ni nini?
Nina mimba. Halo?
Ya, nimesikia kama umesema una mimba hivi. Ni ya nani?
Si ya kwako?
Ah we, tangu lini?
Jamani, sitoko ulivyonipa.
Una masiara sana wewe.
Siwezi nikaa na masiara na wewe kwenye jambo kama hili.
Mimi nilikwambia hivyo vishuga dadi vyako vitakupeleka puta. Kawabambikizie hao vizee wako, au mtafute mwenye mwanae, usinibambikizie mimi, sawa?
Zuberi mpenzi wangu, na hakika hii mimba ni ya kwako. Halo? Halo?
Ah. Eh, ndio man. Eh, alafu ndo kaingia sasa hivi yani ndo kafika. Ah, kumbe katoka, kumbe katoka. Eh, lakini nitamwambia akupigie, sawa? Sawa. Mbona umegoma kuongea na Maza?
Wewe unajua kabisa ataniuliza kuhusu Mariam na mimi sijafikia kokote.
Ah, na hujafika kokote yani.
Ndio.
Hapa amenicheki, ameniambia kuhusu jamaa alikuja siku ile yani. Yule kumbe katoka kwake. Kwa hiyo ndo akamwelekeza hapa.
Yupi Abdalla?
Eh, anasema hata mwenyewe Maza alikuwa haelewi chochote yani, ndio maana akamwelekeza kilo safi.
Ah, bwana yule jamaa ujue sio yule. Yule jamaa sio kabisa unajua.
Naelewa, naelewa. Ndio maana Maza anahisi anataka uchonge na wewe.
Ah. Hiyo bwana sio leo wala sio kesho. Ila cha msingi hapa ni kwamba ule mzigo huu hapa.
Mm. Anko umepiga kazi ya. Na mimi mzigo wako nao, nilikuwa nimekuhifadhia kwa mshikaji wangu hapo. Ngoja nikakuchukulie.
Ah, afadhali leo nitalala leo. Ana.
Eh, nilikuwa nimekuhifadhia kwa mshikaji wangu ule ile soma naye Kigoma J4 ule.
Ah, huyo simjui yule.
J4 yule mwembamba mwembamba hivi. Yeah. Kana sura kama kilevilevi ila ni pombe.
Ah, ya, nimemkumbuka. Si yule Jepo wa kiume yule anatoka Kigoma.
Eh. Unajibu tu au sio?
Ah, bwana, sikia mimi simjui huyo Jepo. Ila asante kwa godoro.
Sasa angu hapo mimi unanitoaje? Unanitoaje hapo?
Wewe ni mjomba wako wewe.
Sasa fresh basi, yaani ukipata muda nini mcheki Maza.
Vipi tena? Umekuja kunitishia tena na vijeba wako haya?
Rashidi, ile issue haikuwa kama unavyofikiria.
Ah. Kwa hiyo ulienda pale kuuza mapapai au ulienda pale kupepeta mchele, si ndio?
Hii. Hapo sina la kusema.
Kwa hiyo sasa nikusaidiaje? Nakusaidia nini? Unataka chumba au unataka bajaji?
Rashidi, nataka tuzungumze.
Sikiliza bwana, tusipotezane muda.
Rashidi, nina mimba.
Eh?
Nina mimba.
Ya nani?
Ya kwako.
Ah, wewe haiwezekani wewe.
Rashidi, nina mimba yako. Wewe mwenyewe si ulisema unataka usikie utamu, ndio imeshakuwa tena.
Kwa sasa tunafanyaje?
Ah, mimi hata sijui cha kufanya, nishachanganyikiwa hapa, mimi hata sijui chochote hapa.
Oho. Mimi bwana sikuwa na mpango kabisa yani mimi sijajipanga na sina mpango kabisa kulea mimba ya nje ya nani ya ndoa. Mimi mipango yangu haijakaa sawa.
Yaani mjomba unamfahamu jamaa.
Haijakaa sawa kabisa.
Unamfahamu sana huyo jamaa. Yaani wewe mjomba huyo jamaa mimi na hakika kabisa unamfahamu sana.
Sasa cha kufanya,
Rashidi, lakini
chukua hii. Nenda kafanya mpango.
mpango?
Ndio.
Mpango gani?
Kwani hiyo mimba ina miezi mingapi?
Haizidi mwezi.
Sasa kama izidi mwezi, kwani mara mwisho mimi na wewe
Rashidi, unaniuliza mimi hivyo?
Okay basi sawa. Wewe nenda basi, wewe nenda kafanya huo mpango kabla hilo tatizo halijawa kubwa. Sawa?
Sikia. Kwa zaidi ya hii hautanisaidia tena nyingine chochote.
Wewe nenda. Unataka kunitibua. Mambo mengine wewe nenda kwa ule bouncer wako atakusaidia. Mimi kwanza hapo nimefanya tu huruma yangu. Sasa tena mambo ya kubebeshana mizigo. Hapo nimefanya huruma yangu. Kama hujalizika leti. Ha? Hebu ishia bwana.
Huyu mara yule ni mpende nani? We mara huyu mara yule ni mpende nani? We mara huyu mara yule ni mpende nani? We mara huyu mara yule ni mpende nani?
Ah, kijana wangu, naona mambo afueni kidogo eh?
Mzee. Shon.
Marhaba. Haya, nenda kwanza.
Ah, mzee.
Alafu ukitoka basi unione, usije ukanisahau bwana.
Bila shaka. Ah. Ah, ndio mzee, niambie.
Ah, bwana mimi nashukuru. Bwana. Yaani kwa kweli kila nikikuangalia naona taswira inakuwa na matumaini fulani hivi.
Unajua mzee, wewe una Kiswahili fulani cha busara bin fasaha. Unajua fasihi vizuri?
Yaani wewe kitu kama ukielewi hata afadhali ungeniambia tu nikufafanulie.
Ah, anyway, hapo nimekusoma mzee.
Naam.
Naona mzee wangu ujio wa godoro nao umeleta amsha amsha eh? Kwako.
Ni kweli kabisa, kwa sababu mwanamume yoyote wakati maisha yake yanapokuwa yamepigika, alafu hali ya uchumi imedorora, huwa anafanya bidii sana ili kupafikia pale ambako aliachia.
Ni kweli, lakini na wakina mama je?
Upande wa kina mama, kama kwa zile enzi zetu, walikuwa na nafasi nzuri sana katika jamii, walikuwa ni wapambanaji sana. Unasikia eh? Wapo kama hao, lakini ni wachache sana.
Lakini mzee, mbona mimi mwanamke wangu hakuwa na uruka hiyo?
Ni kweli kabisa, lakini ukimwangalia mwanamke kama Salma vile alivyo, naona ana nafasi nzuri tu.
Sasa. Lakini unajua Salma anakwamishwa sana na Rashidi eh?
Hilo nalifahamu, lakini hebu tuachane nayo, tuje katika mambo yetu. Vipi kwanza kuhusu bili ya umeme?
Mzee bwana, unajua mimi nimekaa hapa nikajua huyu mzee maneno yote haya anataka yanilipishe umeme.
Bwana, mimi nakuhurumia. Yaani tukizungumza habari ya umeme, Kwanza wewe mtu mwenyewe babu yako moja. Unasikia, na unatumia tu kwa usiku. Alafu isitoshe, sidhani kama unatumia simu kuchaji wewe.
Ah, wewe acha tu mzee wangu. Haya bwana. Bili ya maji ni shilingi
Bili ya maji kwa ile miezi mitatu iliyopita mimi nitakufanyia shilingi 5,000.
5 eh? Hakuna matata 5,000. Hilo halina shaka hilo. Hii hapa mzee.
Yaani umenipa bila kusita sita.
Ah, mzee tunahangaika tu.
Sawa sana kijana wangu. Basi hakuna cha ziada isipokuwa wacha mimi tu kwamba nikuombee Mwenyezi Mungu akujalie kila kitu kufungukie tu. Unaona eh? Upate ridhaa ya Mwenyezi Mungu.
Asante. Asante mzee. Basi sawa mzee, mimi wacha nikuache kidogo, tutaonana baadaye, niende kwa Salma pale nikatafute msosi, maana naona hali sio nzuri tumboni.
Basi inshallah tuko pamoja.
Haya mzee wangu.
Ukiwa na matatizo yote usisite kuniambia.
Haina shida baba.
Eh?
Haina shida.
Nani mwenye kamera achukue video.
Mimi napenda kidume kama wewe bwana.
We nani mwenye kamera achukue video. Achukue video. We nani mwenye kamera achukue video.
Fresh.
Fresh.
Oya. Kesi yako ya dawati ya jinsia hiyo inakuja.
Unasemaje? Umefuata nini hapa?
Kwani ulikuwa unanikatia simu zangu?
Nilikuwa nimeshamaliza maongezi.
Wewe.
Noma hiyo.
Haya kuhusu wewe.
Wewe ndo umemuhusisha. Umefuata nini hapa?
Subiri. Nataka uchukue majukumu juu ya hii mimba.
Kwa nini unaning'ang'ania mimi? Kwa nini usiende kwa vizee vyako ambao wanakuonga kila siku?
Nisikize nikwambie, mimi ndo ninajua nani na lini nimefanya naye. Hii mimba ni ya kwako.
Kumbe unanifanyia kusudi, sio?
Nisikilize.
Nini?
Siwezi nikakufanyia makusudi. Wewe mwenyewe nilikwambia tutumie kinga, ukaniambia uwezi, unataka dry kama gia.
Dry chama mia.
Oya, sikia. Tusipotezeane muda. Chukua kumi zako, sepa. Achana na mimi, sawa?
Unasemaje?
Sepa, achana na mimi, sawa? Wewe.
Zuberi, mwanaume nilikupenda, unanifanyaje mimi hivi?
Pumbavu. Oya, Jay, tuondoke, kijiwe kishachafuliwa hivi.
Dada. Salamu itii mimba. Naona ushajua kinachotia mimba sasa hivi eh?
We nani mwenye kamera achukue video. We nani mwenye kamera achukue video. Achukue video. We nani mwenye kamera achukue video. We nani mwenye kamera achukue video. We nani mwenye kamera achukue video.
Binti. Sawa.
We nani mwenye kamera.
Alafu wewe mimi nakujua. Nishakuonaga na Rashidi wewe. Sijai kuuzia viatu kweli?
Rashidi na nyinyi wanaume wote mkachomwe moto.
Basi samahani mamangu. Inaonekana una mambo mengi sana. Acha nikuache, sawa eh?
Kaka, samahani. Siku ya leo nimetendwa sana. Kwa namna moja au nyingine, nafikiri nastahili kwa haya nilofanyiwa.
Ah. Kama ni tenzi basi ni tenzi nzuri sana hiyo unaoniambia hapa. Lakini usiponyosha maelezo mimi sitoweza kukuelewa. Ni vyema ukanyosha maelezo ili niweze kukuelewa.
Nina mimba.
Eh? Ya Rashidi.
Sijui.
Sasa kwa nini hujui na wakati ulikuwa unatembea na Rashidi, kwa nini usijue kama mimba ni ya Rashidi?
Nilikuwa natembea na wanaume wengine.
Wangapi?
Wengi.
Kwa hiyo maana sasa wewe umeshindwa kabisa kukumbuka siku yako ya danger ni yupi uliokuwa naye, hata wawili au yani umesahau kabisa kukumbuka hapo.
Kuna mmoja anaitwa Kuna mmoja anaitwa Zuberi. Lakini nimemfuata hapa, nimeambulia makofi na kaniacha hapa hapa.
Kwa maana hapo ulipo umepigwa na umetelekezwa hapa.
Ndio.
Sikia nikwambie, wewe hutaki kuendelea kulia, sawa eh?
Kulia hapa saizi hakutokusaidia kitu chochote. Sio, umeelewa? Hapa cha msingi ni kutafuta tu mwafaka wewe nini cha kufanya. Mimi naitwa Chinga. Ah, wewe unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Jeni.
Ah, okay, mimi naitwa Chinga. Na nini wewe unafikiria sasa kuhusu ujauzito?
Mimi nataka kutoa.
Nyumbani kwenu umeshawaambia?
Sijawaambia bado, babangu akijua atanimaliza.
Kwa nini unamsemea? Huenda labda yeye akawa na mawazo tofauti na wewe unavyofikiria.
Kaka, mimi ndo namjua babangu. Ananipiga kwa vitu vidogo sana, sio kwa hili kubwa nitakaloenda kumwambia.
Sawa, nyumbani kwenu hawajui. Na Rashidi je?
Lakini nimemwambia, ndo amenipa 30,000 niende nikatoe.
Kwa hapo ulipo unataka kutoa hiyo mimba.
Ndio.
Lakini unajua kama kutoa mimba ina athari zake. Unaweza ukaharibu kizazi, unajua hicho kitu.
Najua, lakini nitafanya nini? Au huyu mtoto nikimzaa ataishi vipi? Au ndo niende nikamtupe jalalani?
Lakini wewe unajua kuna athari za utoaji wa mimba. Hmm? Unaweza ukaharibu kizazi, unaweza usizae tena, unaweza ukafa. Unajua lakini athari zake.
Najua, lakini nitafanyaje sasa? Sina namna, maana wote niliwategemea wamekuwa sio.
Kwa hiyo sasa tunafanyaje?
Mimi nataka kutoa.
Sasa watakutoa au utatoa? Yaani sio hata niulizeje hili swali langu. Wewe hapo ulipo una shilingi ngapi?
Na hii 30,000 alionipa Rashidi
Na imepelea kama shilingi ngapi?
kama 25,000 ya vitu vingine pamoja na taulo.
Taulo za kuogea au?
Za hedhi.
Ah, mchanganya mbona niambia taulo. Hii pesa itakusaidia. Na hiyo uliokopo nayo nyingine utatumia kama balance, lakini pia utatafuta na nauli humo humo ya kukusaidia, sawa eh?
Nashukuru, lakini mbona kama ndio uliokuwa nayo peke yake?
Ah, wewe usijali. Mimi nitapata nyingine kwa sababu mimi kutafuta ni kawaida yangu. Sawa eh?
Asante. Kwa nini umenisaidia?
Mimi mwenyewe hata sijui kwa nini nimekusaidia. Unajua mimi nina mtoto wa kike kama wewe. Kwa hiyo siku moja atapata matatizo na ningependa asaidiwe bila kutegemea kitu chochote. Pole sana.
We nani mwenye kamera achukue video? We nani mwenye kamera achukue video? Nani achukue video? We nani mwenye kamera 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 achukue video? Haya niwaambie, haya niwaambie, haya niwaambie, haya niwaambie, haya niwaambie, haya niwaambie, haya niwaambie. We nani mwenye kamera achukue video? We nani? We nani mwenye kamera achukue video? We nani mwenye kamera achukue video? Nani? We nani mwenye kamera achukue video? Nani?
Chinga si unaona na leo fulu shangwe.
Na chinga si unaona na leo furusha.
Tupo leo si unaona na leo fulu shangwe.
Na chinga si unaona na leo furusha.
We tupo wote si unaona na leo fulu shangwe.
Na chinga si unaona na leo furusha.
Nipo na wanangu si unaona na leo fulu shangwe.
Na chinga si unaona na leo furusha.
We Chinga tupo pamoja.
Usiogope.